Changamoto kubwa tulionayo hapa hospitalini kwanza ni madaktari, lakini pia upasuaji unaofanyika hapa ni kwa ajili ya wajawazito tu. Tungeomba theater ikamalizika, manake jengo limeshajengwa lakini ukamilishaji bado. Kwa hiyo likikamilika hilo jengo tunaweza tukapata hata mgonjwa yoyote akafanyiwa upasuaji hapa hapa badala ya kupelekwa Maweni au Kasulu. Lakini vile vile tulikuwa tunaomba sasa daktari wa x-ray hatuna. Chumba kiko tayari, vifaa vyote tayari, lakini daktari wa x-ray hakuna. Hata mtu akiteguka mkono nini mpaka anaambiwa aende Kasulu au aende Nyamasovu. Hiyo ni changamoto. Lakini mafanikio tunashukuru sana kwa sababu tayari hata jengo la mama Ngojea limeshajengwa, tuko vizuri. Mama akiwa na ujauzito kama unamsumbua anakuja hapo hospitalini, anakaa katika jengo maalum, anasubiria kujifungua.
Amani. Tunashukuru uongozi uliopo. Tangu zamani hatukupata huduma kama hii. Kwa hiyo tunamshukuru Rais kwa huduma tuliyoletewa mpaka sasa tunamfurahi sana. Zamani hatukuwa na hospitali kama hii, kama hospitali ya wilaya. Tulitegemea hospitali za mission. Sasa tunashukuru kwa kupata hospitali ya wilaya yetu ya Buhigwe. Asante sana serikali yetu.
Tunamshukuru Mama Samia kutupa jengo hili la hospitali, lakini jengo hili uhitaji ambao tunahitaji dawa zije kwa wingi.
Wamama walikuwa wanajifungua, wengine wanapoteza uhai, lakini kwa sasa baada ya kupata huduma tunajifungua salama na huduma iko karibu. Hata ukizidiwa haraka, ukizidiwa ghafla, unapata huduma na tunasaidiwa sana. Tunamshukuru mama yetu kwa mambo makuu ambayo ametutendea. Aendelee na Mungu amjalie.
Sisi kwa mujibu wa taarifa tunazozipata, lakini kitaifa tunampongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Uwepo wa hospitali yetu ya wilaya Buhigwe umekuwa ukombozi. Kwa mujibu wa jiografia ya wilaya Buhigwe, wapo watu wanaotoka mbali. Walikuwa huduma hizi zipatikane Manyovu kwenye hospitali ya Misheni au Kasulu, Maweni, Kigoma, lakini kwa sasa wananchi wanajivunia uwepo wa hii hospitali, na kwa sasa huduma zinazotolewa hapa hatuna la kusema. Wazazi wanapata faraja, wazazi wa vizazi pingamizi wanahudumiwa, lakini yapo mambo magumu ambayo yanapopatikana hitilafu inayozidi tiba hapo, wanapata rufaa kwenda hospitali zingine, lakini kimsingi huduma zinazotolewa basi tunazipongeza na tunajivunia uwepo wa hospitali yetu ya wilaya. Imekuwa ukombozi. Vituo vya afya vilivyokuwepo vilikuwa vichache, lakini hata zahanati zetu zilikuwa hazina uwezo wa kufanya tiba mbalimbali ambazo zinahitaji utaalamu wa juu. Tunachomuomba Mama Samia Suluhu Hassan sana atuongezee madaktari bingwa, lakini pia aangalie kitengo cha wakina mama na watoto ili huduma za wakina mama zitamalaki, ziwafanye wakina mama kujivunia uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunapongeza sana.
Alitupatia zaidi ya milioni 390 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la dharura. Jengo hili limekwisha kamilika kwa 100% na huduma zimekwisha anza kutolewa. Zaidi ya watu 1000 wamekwisha pata huduma katika jengo hili. Sambamba na jengo hili tunayo hospitali yenyewe ambayo ni sehemu ya jengo hili. Awamu ya kwanza tulipata bilioni 2.4. Majengo yakajengwa, baadaye tuliletewa, alitupa milioni 800 kwa ajili ya wodi za watoto na za akina mama. Kwa ujumla sasa hospitali hii ya wilaya imekwisha kamilika kwa miundombinu ya majengo. Sambamba na hilo, hospitali si majengo tu, inatakiwa kuwepo na huduma itolewe. Iko natolewa huduma. Ametupa vifaa tiba, ametuongezea watumishi, huduma zinatolewa. Kwa kweli tunashukuru sana sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutusikia na kutusaidia kuboresha afya zetu. Tunapata huduma sasa.
Mwanzoni awali huduma zilikuwaje za dharura nini?
Kabla ya hospitali hii kuwepo.
Ni kabla ya hospitali hii kujengwa, Kwa kweli wilaya yetu pamoja na uchanga wake ambayo ilianzishwa mwaka 1912 hatukuwa na hospitali ya wilaya. Tulikuwa tunategemea hospitali ya wilaya ya Kasulu ambayo iko mlimani. Kwa hiyo tulikuwa na vifo vingi, lakini baada ya ujenzi wa hospitali hii ya wilaya sasa vifo vimepungua sana kwa hesabu na kwa taarifa ambazo tulizo nazo, ambayo inahesabiwa kwa vifo vya watoto na akina mama vimepungua sana. Tunasema asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, na sio hapa tu wilayani, bali hata huko kwenye kata. Kwa miaka 4 serikali hii inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha za kujenga vituo vitatu vya afya. Kituo cha Kajana alitupatia milioni 800. Kituo hicho kimekwisha anza na huduma zinatolewa.